بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim tukiwa tuko katika suratul An'am. Jana tulisoma mpaka aya ya 38, lakini leo tutaanza nyuma kidogo ya 36 na insha Allah pengine tutafika mpaka aya 45. Yaqulu Allah Ta'ala: innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika hapana vingine wanaitikia wito wale ambao wanasikia. Tukasema muradi wa samaa huna sama'u linqiyadi walqabul, kusikia kwa kunyenyekea na kukubali, kufuata na kukubali. Hakika hapana vingine wataitikia wito wale ambao wanasikia, kusikia kwa kunyenyekea, kufuata na kukubali. Walmauta yab'athuhumullahu, na wafu watawafufua wao Allah. Thumma ilayhi yurja'un, kisha kwake tu watarejeshwa. Kwa waumini ndio wanaosikia kusikia kwa manfaa ambapo ndani kuna al-inqiyad wal qabul. Amma al-kuffar wal-fujjar fahum la yasma'un, sama'uhum au laysa sama'uhum sama'a al-inqiyad wal-id'an wal-qabul, sama'uhum sama'u idrakin, kusikia kwao si kunyenyekea na kufuata na kukubali. Wao wanasikia tu usikivu wa kawaida tu, lakini kusikia kwao hakuna manufaa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawatahadharisha waumini akawaambia, wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, na wala msiwe mfano wa wale ambao wamesema tumesikia na hali ya kuwa wao hawakusikia. Ay la yastajibuna wala yanqadun. Walmauta yab'athuhum Allah, na wafu watawafufua Allah. Kwa hiyo jumla hii ni jumla musta'nafa, jumla mpya yenye kuanza upya, na hapasihi kufanya atfu hapo. Walmauta, na wafu. Mauta ni jamu ya mayit. Tayib, nini makusudio ya mauta? Ni mauta alqulub au mauta alajsam? Yani wafu waliokufa nyoyo au wafu waliokufa viwiliwili. Wanawachuoni wana kauli mbili katika kipande hiki cha aya. Kuna wanaosema ni mauta alqulub wa hum alkuffar, wafu wa nyoyo nao ni makafiri, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala sayab'athuhum Allah yawm alqiyama fayujazihim bima amilu, atawafufua wao Allah siku ya kiyama kisha atawalipa wao kwa sababu ya yale waliyotenda, kwa sababu ya kufuru yao. Na wamesema baadhi nyingine, almuradu bil mauta huna mauta alajsad, ni wafu viwiliwili. Yab'athuhum Allah, Allah atawafufua siku ya kiyama. Na maneno haya yameletwa raddan ala alladhina yunkiruna alba'th, hali ya kuwa ni majibu au kwa ajili ya kuwajibu wale ambao wanapinga kufufuliwa. Na siku zote aya inapokuja ikawa inahitamili maana mbili kama hivyo, na maana mbili hizo hazipingani. Kwa hiyo sawa sawa, alqaida tuhmala alayhima jami'an, ni kuchukuliwa juu ya maana zote hizo mbili kwa pamoja. Kwa muradi itakuwa almauta huna alkuffar sayab'athuhum Allah ta'ala wa yujazihim wa hum mauta alqulub. Pia muradi huo itakuwa الناس كلهم mauta alajsad, wafu wa viwiliwili wote wataingia hapo, wawe ni makufar wawe ni waislamu, wote, kila atakayekufa atafufuliwa. Thumma ilayhi yurja'un, kisha kwake yeye tu watarejeshwa. Kisha baada ya aya hiyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu, wakasema wenye kukadhibisha, wakasema makafiri, Laula nuzila alayhi ayatun min rabbih, singeteremshwa juu yake, ungeteremshwa juu yake muujiza, singeteremshwa juu yake aya au alama kutoka kwa Mola wake, singeteremshwa juu yake Muhammad aya kutoka kwa Mola wake, yani alama, ili sisi tumwamini kama yeye kwamba yeye ni mkweli. Laula nuzila alayhi ayatun min rabbih, singeteremshwa juu yake Muhammad alama kutoka kwa Mola wake. Yani wao wanataka ayat, na kuna ayati nyingi wamezipendekeza kama ndio ushahidi na ndio hoja ya kuamini kwao, kwamba kama ikiwa wewe ni mtume wa Allah basi fanya kadhaa. Jana tukazisoma ayat katika suratul Isra ambazo zimeleta mapendekezo yao. Waqalu lan nu'mina lak, makafiri walisema katu hatutakuamini wewe, hata tafjura lana min al-ardi yanbu'a, mpaka utuchimbulie sisi kutoka kwenye ardhi chemchemi. Tutoe chemchemu katika ardhi, katika mji huu wa Maka, toa chemchemu ya maji hapa, tutakuamini kweli wewe ni mtume wa Allah. Au takuna laka janna, au uwe na wewe na shamba na bustani, min nakhili, na mitende, wa inabin, na mizabibu, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kisha upasue mito katikati yake kuipasua. Kama wewe ni mtume kweli, basi kuwa na shamba la mitende na mizabibu, alafu lipitishe mito katikati. Pia hii ni hujja na kadhalika ni iktirah, miongoni mwa iktirahati zao walizozileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au ungetuteremshia, ungekiangusha kipande, ungeangusha mbingu kama ulivyodai kipande, ukateremsha kipande cha mbingu katika pap tukiona. Au taatiya billahi wal malaikati qabila, au ungekuja ungemleta Allah tabaraka wa taala na malaika, ikawa tumewaona macho kwa macho hivi, uso kwa uso. Hawa ndio malaika. Kama wewe ni mtume kweli, tufanyie hivi. Au yakuna laka baitu min zukhrufin, au ungelikuwa na nyumba ya dhahabu, ungekuwa na nyumba yako nzuri ya dhahabu. Mbona wakaa nyumba za matope kama zetu? Taishu fi baiti madarin au wabarin, maisha katika nyumba ya matope au nyumba za ngozi. Vipi bwana? Alafu wewe unasema ni mtume wa Allah jalla wa ala. Au yakuna laka baitu min zukhrufin au tarqa fi samaa, au ungepanda kwenda mbinguni wakuona yule kwenda zako mbinguni. Wala nu'mina liruqiyika, na pia tusingeamini kule kupanda kwako mbinguni, hata tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka ututeremshie sisi kitabu ambacho tutakisoma. Qul subhanallah hal kuntu illa basharan rasula. Alafu ma mana an-nasa yu'minu idh ja'ahum al-huda. Kaendelea. Kwa hiyo wameleta iktirahati zao mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ndio hujja, na hapa wanasema hivyo hivyo. Sasa anasema Allah, qul, waambie, inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, waambie hakika Allah ni mwenye kuweza kuteremsha alama, kuleta muujiza. Walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui hilo, hawalijui hilo. Walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawalijui hilo, hawajui, wao wajisemea tu. La ya'lamuna anna Allah huwa alladhi yunazzilu al-ayat, hawajui kwamba Allah ndiye anateremsha hizo ayat. Wa huwa qadirun ala an ya'tiya biaya, na kwamba yeye ni mwenye uwezo wa kuleta aya. Wa qadirun ala an la ya'tiya biaya, na pia vile vile aweza asilete aya. Wa hum jahala jahala, wao ni wajinga kabisa, wajisemea tu maneno, waliona kana kwamba wao wana ujuzi wa mambo, hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumjua. Wama min dabbatin fil ard, na hakuna daba yoyote, hakuna mnyama yoyote. Muradu ad-dabba kullu ma yadubu ala al-ard, ni kila anayetambaa anayetembea juu ya mgongo wa ardhi, iwe ni biarjuli mutaaddida, kwa miguu mingi, maana wako ambao wanatembea kwa miguu mingi, au arba'in, au wanatembea kwa miguu minne, au ithnatain, au kwa miguu miwili, au man yazhaf ala al-ard, au kuna man yazhaf ala batni, anayetambaa na kusota kwa tumbo lake. Kila anayetambaa juu ya ardhi anaitwa dabba. Kwa hiyo hakuna mnyama yoyote juu katika ardhi, wala ta'iri yatiru bijanahihi, wala ndege anayeruka kwa mbawa zake, wala ndege. Hii kaidi hii ni mimbabi tawkid, tumetilia mkazo sababu nikisema wala ta'iri, wala ndege, Kwa sababu hakuna ndege yoyote illa wa huwa yatiru bijanahihi. Si kwamba ana kwamba imefanya ihtirazi ya kitu fulani kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba hii wala ta'irin yatiru bijanahihi, hii ni ihtirazi isije kaingia ndege pale, ndege hii aeroplane. La, nasema ihtirazi kwanza haikuwepo, sasa mpaka ifanye ihtirazi ya nini? Kwa muradi hapa ni kufanya taakidi, wala ta'iri yatiru bijanahihi, wala ndege anayeruka kwa mbawa zake, illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umma. Illa umamun amthalukum, isipokuwa ni makundi mfano wenu. Illa umamun, isipokuwa ni umma, amthalukum, mfano wenu. Ni umma kama hivyo nyinyi, makundi makundi kama nyinyi. Wanadamu katika makundi ni umma, majini ni umma, malaika ni umma, ng'ombe ni umma, mbuzi ni umma, kondoo, ngamia, punda, farasi, wote hao ni umma. Hizi ni umma. Wadudu wa aina zote, ala ikhtilafi alwanihim wa ahjamihim wa quwahum wa lughatihim, pamoja na ikhtilafu za rangi zao, ikhtilafu za maumbile yao, maumbo yao, ikhtilafu za nguvu zao, ikhtilafu za lugha zao, wote ni umma, umam. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba. Kwa hiyo tukasema kwamba katika aya hii mwanadamu anatakiwa ajifahamu kadri yake, ajue nafasi yake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nisba ya adhamati Allah ta'ala, yeye ni kama namla tu, kama sisimizi, yeye ni kama nzi, yeye ni kama kuku, yeye ni kama ng'ombe. Yote ni makundi tu, mataifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba. Alafu akamkirimu akamtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Akafadhilishwa mwanadamu juu ya umma nyingine. Tayeb. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 39 akasema, walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, summun, wao ni viziwi. Summun, wao ni viziwi. Aya inaisha. Ma farratna fil kitabi min shay'in, sawa, hatukuacha katika kitabu, katika lauhi mahfudhi kitu chochote. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha katika lauhi mahfudh kitu chochote. Tukaeleza muradi bil kitabi al-lawh al-mahfudh, na sio al-kitabu al-aziz al-Quran al-Karim. Alkitabu huna ni lauhi al-mahfudh, vitu vyote vilivyopo katika ardhi hii, vilivyopo katika huu ulimwengu, vilivyokuwepo na vilivyopo sasa na vitakavyokuja, watu na vitu vyao, watu na matendo yao, yote katika lauhi al-mahfudh. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha katika kitabu kitu chochote. Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha kwa Mola wao tu watakusanywa. Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha kwa Mola wao tu watakusanywa. Yani baada ma an tantahiya dunya, baada ya kuisha dunia na kufikia ukomo. Ila rabbihim ay alladhi khalaqahum azza wa jalla, Mola wao ambaye amewaumba. Yuhsharun ay yujma'un, watakusanywa. Mtu atashangaa vipi, kaifa tuhsharu hadhihi dawabu wasibau walbahaim watuyuru wa ghayruha, vipi watakusanywa wanyama wenye kutambaa katika ardhi, wanyama wakali kama simba, chui, nyoka, kadhalika albahaim alan'am, mathalan bahaim bahimatul an'am. Vipi watakusanywa hawa ndege na wengineo? Wajibu juu yako ni kusadikisha tu. Masala ya vipi na itakuwaje, hilo sio juu yako, lakini vitu vyote vitakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitakachobaki, hakuna kitakachobaki. Walladhina kadhabu biayatina summun, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu wao ni viziwi, wabukmun, na ni mabubu, fi dhulumat, wako katika giza. Walladhina kadhabu, na wale ambao wamekadhibisha biayatina, aya zetu, summun wa bukmun fi dhulumat, wako katika hali tatu. Wao ni viziwi, biadhanihim, summun ay biadhanihim, ni viziwi kwa masikio yao. La yasmauna alkitab samaa intifa'in, Hawaisikii, hawakisikii kitabu kusikia kwa kunufaika. Fansadda tariqa alhaq anhum min jihati as-samaa, kwa hiyo ikaziba kwa wao, ikafungika, ikaziba njia ya haki kwao kupitia njia ya samaa. Usikivu wao hauwasaidii kitu. Qur'ani yasomwa sehemu mbalimbali, yasomwa kwenye mimbar, yasomwa katika salawat, yasomwa katika sehemu za wazi, yasomwa katika sehemu za siri, yasomwa katika sehemu za katika khalawat, kila mahali, katika maridio na kila mahali wanasikia, kwenye durusi. Wao hawanufaiki chochote. Utasoma msafu mzima utamaliza na sherehe utaleta, lakini yeye hakuna kinachomgusa katika nafsi yake. Sumun wa bukmun, nani ni mabubu, kwa sababu bukmun jamu ya abkam, ni jamu ya abkam, wa huwa alladhi la yantiq, na ni yule ambaye hawezi kusema. Kwa hiyo wao hawawezi kuizungumza haki, ni mabubu ambao hawawezi kuisema haki na hali ya kuwa wanaijua haki. Fi dhulumat, wako ndani ya giza, ndani ya giza hawaoni, la yubsirun, la yubsirun. Kwa hiyo giza limewazunguka kila upande, ndio maana akasema fi dhulumat, kwa sababu ya fi ambayo tadullu ala dharfiyya, inafahamisha juu ya udharf, kuwa ni chombo kilichowazunguka. Wadharfu muhitun bimadhrufihi, na siku zote chombo kinamzunguka kile ambacho kimo ndani yake. Kwa hiyo insaddat alaihim abwabu alilmi wal ma'rifa, insaddat alaihim abwabu alilmi wal ma'rifa, imejifunga kwa wao milango ya ilmu na maarifa, as-sam'u wal basar wal nutq, la yasma'una al-haqq wala yantiqunahu wala yubsirunahu li'annahum fi dhulumat la yubsiruna al-haqq, hawaisikii haki, hawaizungumzi haki, wala hawaioni haki. Waliyadhu billah. Katika nyingine vile summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Man yasha illahu yudlilhu, man yasha illahu yudlilhu, yule ambaye anataka Allah kupotea atampoteza. Man yasha illahu yudlilhu, yule ambaye anamtaka Allah kupotea atampoteza. Jumla shartiyya, fi'lu shart yasha, na jawabu yake yudliluhu. Man yasha illahu idlalahu yudliluhu, yule ambaye anataka Allah kupotea kwake kumpoteza atampoteza. Lianna al-amra amruhu, kwa sababu jambo ni jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala. La muaqiba lihukmi, hakuna kumfuatishia katika hukumu yake, tamfuatafuata arekebishe, hakuna. Wala i'tirada alayhi, wala hakuna kupingwa juu yake. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Fanasalu Allah ta'ala an yahdiyana fi man hada, Tumuomba Allah atuongoze sisi tu pamoja na aliyowaongoza. Waman yasha, na yule ambaye anataka kumpoteza, na yule ambaye anataka kumuongoza, na yule ambaye anataka kumuongoka, au na yule ambaye anataka kuongoka kwake. Waman yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, na yule ambaye anataka kuongoka anamjalia awe juu ya njia iliyonyooka. Ndio maana tunakadiria, nukadiru huna waman yasha hidayatahu, anakuwa ni maf'ul mahdhuf. Man yasha idlalahu yudliluhu, kwa sababu yasha itaji maamuli bai maf'uli pale, na huku waman yasha hidayatahu yaj'aluhu ala siratin mustaqim, atamjalia, anamjalia katika awe juu ya njia iliyonyooka. Kwa hiyo aya hii inaibainisha hali za wale ambao wanazikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba wao hawana namna ya kuongoka. Zaghu falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, na njia za maarifa zimejipinga, zimejifunga kwa wao, hawataki kusikia haki, hawataki kuiona haki, wala hawataki kuizungumza haki. Qul, sema ewe Muhammad, araaitakum, nipeni habari, kwa sababu araaita bimaana akhbirni, kwa hamza lilistifham na ru'ya huna ilmiya والتاء فاعل والكاف للخطاب توكيدا وليس لها محل من الإعراب والميم علامة الجمع. Kwa araaita inahitaji mafuuli wa kwanza na mafuuli wa pili, kwa sababu ru'ya ilmiya. Na raa ya ilmiya inanasibisha mafuuli wawili. Nasemaje Ibn Malik? Waliraa ru'ya bima li'alima طالب مفعول لمفعولين يا صوت ولراء الرؤيا بما لعلم وطالب مفعولين من قبل انتمى. ابن مالك يسأل رأى الرؤيا ipi mfano ile alima In mimma li'alla, kwenye taji mafuuli wawili araaita. Sasa mafuuli wa kwanza hapa ni mahdhuf, yuqaddaru bima yunasibu almaqam, na ile ambayo inasibia na maqam ni kusema araaita halakum inda ash-shidda aghayra Allah tad'un. Hii jumla ismiya fi mahali nasb maf'ul athani, yani akhbiruni idha waqa'tum fi shiddatin atad'una ghayra Allah. Ndio maana yake nasema hivyo, nipeni habari. Qul, sema araaitakum, nipeni habari, akhbiruni, nipeni habari, in atakum adhabu llahi, ikikujilieni, nipeni habari ikiwajilieni adhabu ya Allah, au atatkum saatu, au kikikujieni nyinyi kiyama, au atatkum saatu, au kikikujilieni nyinyi kiyama, aghaira llahi tad'una, aghaira llahi tad'un, hivi asiyekuwa Allah mtamuomba, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema kweli. Yani kiukweli hasa litokee jambo kubwa kama adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtakuwa na ujasiri wa kumuomba asiyekuwa Allah? Hebu niambieni, mnaweza kufanya hivyo litokee balaa kubwa, kishindo kikubwa katika ulimwengu, mtathubutu kumuomba mwingine asiyekuwa Allah? Qul araaitakum, sema hebu nipeni habari, akhbiruni, nipeni habari, in atakum adhabu llahi, ikikujieni adhabu ya Allah, au atatkum saa, au kikikujilieni nyinyi kiyama, aghaira llahi tad'una in kuntum sadiqin, hivi asiyekuwa Allah mtamuomba mkiwa nyinyi ni wenye kusema kweli, mkiwa nyinyi ni wa kweli, mtaomba kingine asiyekuwa Allah? Kwa aghaira llahi tad'un, hii fi mahali jumla ismiya fi mahali nasbi limaf'uli wa pili wa akhbiruni wa araaitakum.
Ya kwanza kul ara'aita na kafa al-khitab
Araaitakum kafu الخطاب لا محل لها من الإعراب،
alafu غير للمفعول به مقدر وتدعون غير الله
جملة مثلا جملة اسمية، لكاف لا محل لها من الإعراب، كاف خطاب.
جملة المفعول
تكواجه sasa لا محل لها من الإعراب، مفعول kwanza mahdhuf. أخبروني حالكم إذا أتتكم الساعة، إذا إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون، أغير الله تدعون مفعول pili، مفعول kwanza imeondoshwa, kafu ya khitab la mahalla laha min al-i'rab. Kama ilivyokuwa katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza idha ghashiyahum mawjun kadhulal, na pindi anapowafunika wao mawimbi kama vile kadhulal, kama vile jiwingu kubwa, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, kwa maana wanapokuwa katika shida na tabu wanamkumbuka Allah. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu mpaka hii leo kiuhalisia hawa ni washirikina. Washirikina wa zamani walikuwa wakipatwa na shida, wakigongo kidogo katika jambo, wanakimbia kwa Allah jalla wa ala, wakiondoshewa shida ile wanarudi kwa masanamu yao na miungu yao. Lakini leo kuna watu katika umma huu, kuna watu katika zama hizi, kwa sababu hata watu tunaosema walikuwa katika umma huu, kuna watu katika zama hizi akiwa katika shida na tabu anarudi kule kule kwa miungu yake, atatambika. Akiwa katika raha atafanya hivyo hivyo, atashirikisha, yani ashirikisha fi rakhai wa shidda, fi shiddati war rakhai. Jambo limeshtadi kama uko baharini, zilzala kubwa, bahari inawatingisha kikweli kweli, anakimbilia kwa miungu ya kwao, fulani na fulani atawataja. Akipona ndio kabisa anakwenda kuifagilia na kuitambikia huko. Kuna watu hao sasa, hawa ni ashaddu nnasi kufran kuliko wale ashaddu nnasi shirkan. Nasallallahu alaihi wasallam. Bal iyyahu tad'un, bal yeye tu mtamuomba. Bal iyyahu tad'un, bal yeye tu mtamuomba. Ya idrab al-abtal. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, na atawaondoshea ambacho mnamuomba, insha akitaka. Watansauna ma tushrikun, na mtavisahau vile ambavyo mlikuwa mnavishirikisha. Watansauna ma tushrikun, na mtavisahau vile ambavyo mlikuwa mnavishirikisha.
Mtamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtasahau miungu yenu. Tadhhaluna anhu lishiddati ma waqa bikum fatansawna kulla shay'in, mtavisahau tu. Allahu musta'an. Walaqad arsalna ila umamin min qablik, wallahi hakika tulipeleka kwa umati zilizokuwa kabla yako. Allamu huna muwattiyatu lilqasam, allamu lilqasam, ndio maana tunasema wallahi, wallamu lilqasam, yani tumahidu lilqasam. Kwa kinachokuwa kabla yake, kinachokuwa kabla yake ni qasamu muqaddar, wallamu muwatti'atu lilqasam muakkidatu lahu. Ndio maana nasema walaqad arsalna ila umamin min qablik, wallahi hakika tulipeleka kwa umati zilizokuwa kabla yako. Fa tulipeleka mitume, hakusema tulipeleka nini eh? Yani arsalna rusula, tulipeleka mitume. Na umam hapa kwa maana ya ni wingi, ni jamu ya umma ambayo kwa maana ya taifa, kundi la watu, kwa sababu neno umma katika Qur'ani huwa linakuja likabeba maana tofauti tofauti. Wakati mwingine linakuja kwa maana ya imam. Neno umma lina maana ya imam, yani kiongozi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Bali umma kwa maana ya kiongozi, sawa. Kwa hiyo neno umma linakuja kwa maana tofauti tofauti. Miongoni mwa maana linakuja kwa maana ya al-imam, lakini pia neno umma linakuja kwa maana ya wakati, yani wakati mrefu, kama ilivyokuja katika sura Yusuf, wadhakara ba'da umma, na akakumbuka baada ya zaman ndefu, baada ya zaman. Wadhakara, yule alimwambia udhkurni inda rabbik, ukanitaje huko kwa sayyidi wako, kwa bwana wako. Yule bwana alipotolewa gerezani pale, kakaa huko muda mrefu, ndio baada kuna mtu kule gerezani, ndio akamtaja wadhakara baada umma. Pale umma kwa maana ya الزمن, baada zamanin tawil au zamanin madid. Kadhalika umma lina maana ya dini na mila. Neno umma lina maana ya dini na mila, mila fulani au dini fulani, kama ilivyokuja inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim, kwa ala ummatin, hakika sisi tumewakuta baba zetu wakiwa wako juu ya mila fulani, juu ya dini fulani. Kadhalika ina maana ya taifa kama hapa sasa, inna walaqad arsalna ila umamin min qablik, na apa wallahi au wallahi, hakika tulipeleka mitume kwa umma zilizokuwa kabla yako. Fa akhadhnahum bilba'sa, fa akhadhnahum bilba'sa, tukawakamata tukawaadhibu wao kwa ufakiri. Fa akhadhnahum bilba'sa'i, tukawaadhibu wao kwa ufakiri, wadharra, na maradhi, tulitia ufakiri kwao. Fauna atifa, lakini inafahamisha taaqibu pia, kwa maana ilipokuja hili wao wakafanya hivi, tukawafanya hivi. Kuna hadhfu imefanyika hapo, kuna hadhfu, ijazu hadhfu imekuja hapo, kwa maana kwamba wakakadhibisha ndio tukawaadhibu. Fakadhabu au kafaru faakhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra. Alba'sani ashidda, tabu, ufakiri, na ad-dharrani at-tadarrur, miongoni mwa hao ni maradhi. Tukawaadhibu hivyo, la'allahum yatadarraun, la'allahum yatadarraun, huenda wao wakadhalilika kwa Allah. La'allahum yatadarraun, huenda wao wakadhalilika kwa Allah. Lamu ya ta'lili hapa, lakini halikutokea hilo. Falaula idjaahum ba'suna, basi lau ingewajilia wao adhabu yetu. Falaula idjaahum ba'suna, basi lau pale ilipowajilia wao adhabu yetu, tadarrau, wangenyenyekea. Falaula idjaahum ba'suna tadarrau, basi lau pale ilipowajilia adhabu yetu wangenyenyekea. Walakin qasat qulubuhum, lakin zilisusua, lakin zilisusua, zilikuwa na ususu, zilikuwa ngumu, salubat. Walakin qasat qulubuhum, lakin zilikuwa ngumu nyoyo zao, zilisusua nyoyo zao, kwa maana zilikuwa ngumu. Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, walakin qasat qulubuhum, lakin zilisusua nyoyo zao. Wazayyana lahum ash-shaytanu, ma kanu ya'malun, na akawapambia wao shaytan yale ambayo au yale waliokuwa wanayatenda, yale waliokuwa wanayatenda shaitani akayapamba wakayaona mazuri, mambo mabaya min almaasi walkufri washirk, akawapambia wakayaona yale ndio mazuri. Wazayyana lahum ash-shaytan, na akawapambia wao shaytan ma kanu ya'malun, yale waliokuwa wanayatenda. Falamma nasu ma dhukiru bih, na wakati walipoyaacha yale walioonywa kwayo. Nasu bimaana taraku wa a'radu amma dhukiru bih. Falamma nasu ma dhukiru bih, wakati walipoyaacha yale walioonywa kwayo, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia juu yao milango ya kila kitu, min naimi dunya, katika neema za duniani. Fataha Allahu lahum abwaba kulli shay'in min arrizqi wal amni wal rakhai wa ghairi dhalika min anwa'i at-taraf. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia wao kila aina, kila kitu katika neema zake, miongoni mwa riziki, amani, raha na mfano wa hayo. Watu wakawa wanatamata na maisha yao ya kilimwengu, wakaona wana uwezo, kama ingekuwepo kweli huyo Mungu wa haki mwenye kustahili kuabudiwa, kisha sisi tumkufuru, si angetuadhibu tu, angetuadhibu sisi. Mbona tufanya hivi, fulani kafanya hivi, mbona tufanikiwa? Likawaghuri hilo. Hatta idha farihu bima utu, hatta idha farihu bima utu, mpaka walipofurahi kwa yale waliopewa. Hatta idha farihu, kwa maana furaha ya kibri, farahu batrin, ile furaha ya kibri ile, wa marah, na ile ya kujivuna. Hatta idha farihu bima utu, mpaka walipofurahi kwa yale waliopewa, kwa vile walivyofunguliwa katika milango ya kilimwengu. Akhadhnahum baghtatan, tuliwaadhibu wao kwa ghafla. Akhadhnahum baghtatan, tuliwaadhibu wao kwa ghafla, ay shay'an mubaghitan lam yatra lahum ala bal, kwa kitu chenye kuwashtukiza ambacho hakikupita katika akili zao. Liannahum nghamasu fi tarafi wa nasu aladhab, kwa sababu wao walizama katika taraf, katika israfu na starehe, na wakasahau adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hum mublisun, mara wao ni wenye kukata tamaa, yani ghafla wakawa wao ni wenye kukata tamaa, kwa sababu idha ni fujaia, wal maana fajaahum al-iblas, kuliwashtukiza wao, kuliwajia kwa haraka, kwa ghafla wao kule kukata tamaa. Al-iblas huwa al-yasu, ni kukata tamaa min rahmatillah. Fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu, ukakatwa mwisho wa watu ambao wamedhulumu. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu, ukakatwa ule mwisho, mzizi ule wa mwisho kabisa, kiburi chao kikakatwa kikaondolewa. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu, ukakatwa mwisho wa watu ambao wamedhulumu. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema zote zinamthibitikia Allah, Mola wa viumbe, Bwana wa viumbe. Walmuradu bidhalam huna alkuffar, anna kulla insan kafir fahuwa dhalimun fi haqqihi. Kwa hiyo aya zinaonyesha kwamba dhulmu huwa sababu liluqubati walhalak. Dhulma ni katika sababu za kuadhibiwa na kuangamia, kwa sababu siku zote ukisoma katika aya, ikiwa hukumu imetundikwa, idha ulliqa alhukm idha ulliqa ala wasfin sara dhalika alwasfu illatan lahu, unakuwa wasfu, hukumu ikiwa imetundikwa katika wasfu fulani, basi inakuwa ule wasfu ndio sababu yake. Yazdadu alhukmu quwwatan biquwwatihi wa yanqusu binaqsihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah Bwana wa viumbe. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu, wakatwa mwisho wale ambao wamedhulumu. Watadullu ala tartibi wa taqib, faquti'a ay huliku an akhirihim au halaku an akhirihim. Allahu musta'an. Tatosha leo mpaka 45. Insha Allah tutakuja kuanza kul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah yatikum bih انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.